Jina dogo lakini lenye maana kubwa ni jina mama. Mama anaamka kabla ya jua na analala baada ya dunia kutulia. Atachoka lakini halalamiki. Anaumia lakini anatabasamu. Anaweza kukosa kila kitu ili mtoto wake apate. Wakati dunia ilikata tamaa juu yako, mama aliendelea kukuombea. Wakati watu waliona kushindwa, mama aliona mustakabali. Nguvu zako nyingi leo zilijengwa na machozi ya mama kimya kimya. Mama hakukuzaa tu, alikutoa moyoni mwake. Kila tabasamu lako lina historia ya machozi yake. Kuna wakati mama alichoka kupigana, lakini hakuchoka kukupenda. Alivumilia mara elfu ili wewe usiwahi kukata tamaa. Wakati ulimwengu ulikuwa mkali kwako, mama alikuwa ngao yako. Alipigwa na maisha, lakini hakuruhusu maisha yakuguse. Usiku alipolala, alikuwa akimwomba Mungu akusaidie ufike mbali. Kama ungeona uzito aliobeba mama, usingesema nimechoka kirahisi. Kama ungejua gharama ya tabasamu lako, usingeacha kupigania maisha yako. Mama hakuomba urudi kwake ukiwa na pesa, aliomba urudi ukiwa salama, ukiwa na maadili, ukiwa hujaacha kuwa binadamu. Na siku ukifanikiwa, kumbuka, hukufika hapo peke yako. Ulibebwa na dua, ulilindwa na machozi, ulipiganiwa na mwanamke aliyekupenda kabla hujajijua. Usivunje moyo wa mama kwa kukata tamaa. Ikiwa umeanguka, simama tena, sio kwa ajili yako, bali kwa ajili ya mwanamke alikusimamia maisha yote. Mungu akubariki mama.